Kama ulishawahi kusikia mahusiano ya kimapenzi ya mtandaoni, sasa hii ni kali. Kutana na wawili hawa waliokuwa wakideti mitandaoni na wakaamua waonane kwa mara ya kwanza. Sasa tuone itakuwaje. Hii ni movie recap ya Global TV. Mimi ni Timmy the Creative. Maisha yana vitu vingi vya kutufunza na kamwe usije kumdharau mtu yoyote ambaye umjui, na tena akiwa bado anaishi, kwa sababu lolote linaweza kutokea na ukapishana na destiny helper wako. Hii ni kutokea Lagos, Nigeria, ambapo mitandao ya kijamii ilikuwa shughuli kweli kweli kwa jamaa huyu baada ya kukutana na binti ambaye alikuwa akichati naye na kuwasiliana naye hadi kuwa wapenzi pasipo kukutana uso kwa uso. Haya, ngoja tuone. Jamaa anaonekana akiwa kwenye wheelchair akiongea na simu, na aliyekuwa akiongea naye alikuwa ndiyo mpenzi aliyekutana naye kwenye mitandao. Mara ghafla anatoka mwanamke akiwa na shauku kweli kweli ya kuonana na aliyekuwa akiwasiliana naye. Baada ya kufika nje, mtafutano ukaanza. Kama unavyojua, unachokiona kwenye mitandao ukikileta katika ulimwengu wa kawaida kuna namna kinakuchanganya. Binti hakumzingatia mwamba aliyemkuta nje akiwa kwenye wheelchair kwa sababu hafanani kabisa na yule anaenda kukutana naye, kutokana na jamaa vile anavyoonekana ni mlemavu. Yeye binti anacheza na posti alizoziona mtandaoni na picha alizotumiwa tu. Wakiwa wanaendelea kuulizana uko wapi, mara jamaa akaamua kutoa ishara kwamba unayeongea naye nipo huku. Mwanamke alipogeuka hakuamini kabisa kwamba aliyekuwa akiwasiliana naye ni mlemavu. Basi kama pozi likakwisha hivi kwa yule dada, akiwaza pisikali kama yeye anawezaje kudeti na mwamba ambaye hawezi kusimama. Haya bwana, mwanamke akaona isiwe kesi, ngoja nimfuate jamani, hakiki huenda ninachokiona sicho. Mwamba tabasamu kama lote, yaani hapo akijua sasa mke si ndio huyu. Mdada akabidi amuulize mwamba, wewe ndiyo yule niliyokuwa nikiongea naye kwenye simu? Mwamba naye akamjibu bila kuwa na uoga kwamba ndio mimi. Lakini mdada akaonekana kuchanganyikiwa zaidi, na kwa ushahidi akaamua kuchukua simu yake kuangalia zile picha alizotumiwa na anazoziona kupitia simu yake. Kichwani kwake vitu vikalodi, huyu ni yeye au nimepigwa? Basi mwanamke akashusha mvua ya matusi kweli kweli baada ya kumuona jamaa akiendelea kumuomba kwamba yule ulikuwa ukiongea naye ndio mimi, na uliyemwahidi mambo mengi kwamba atakuwa mwanaume wa maisha yako, basi ndio mimi nimefika sasa. Mdada akawasha moto na moto uliwaka kweli kweli, kwa sababu alikuwa akimfukuza mwamba na mwamba haelewi. Kama unavyojua maneno ya mdada pale utakapojichanganya kwenye anga zake, basi ndicho kinachomtokea huyu mwamba. Kitu cha kushangaza kwa yule mwamba, alikuja na pete kabisa ili kumvalisha dada yule. Basi moto akazidi kuuchochea tena, dada akamfukuza mwamba, mwamba haelewi. Basi yakafuatwa maji ili aoneshwe adabu ya vile mdada alivyo. Akapigwa maji, yani kama birthday vile. Mwamba hakuamini. Sasa kwa pembeni kulikuwa na mwanamke kasimama kwenye biashara yake ndogo akishuhudia yote yanayofanyika. Lakini baada ya kuona kinachofanyika sio utu kabisa, akaamua kuja kumzuia yule mwanamke anachomfanyia mwamba. Ndio yale usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Mwamba aliumia sana na akamwambia huyu mwanamke kwamba wakati tulipokuwa tukichati na kuwasiliana uliniahidi upendo, lakini haya ndiyo unayonifanyia. Mwamba akaamua kuprove wrong. E bwana we, kumbe yale yote aliyokuwa akifanya mwamba yalikuwa ni testi ya loyalty aliyotaka kumpima bidada. Haise, hii testi ikiingia rasmi kibongobongo na kama ikiwa ni official, kwa uzoefu wangu nilionayo, wengi sana watafeli na testi hii, kwa maana watapishana na gari la mshahara. Haya sasa, hebu tuendelee. Mwamba akainuka kwenye wheelchair ili kuonyesha kuwa yeye sio kilema, ulikuwa ni mtego tu. Basi ndipo yule dada alihisi kuchanganyikiwa. We uogopi? Alitamani arudishe muda nyuma ila haikuwezekana. Wanasema past like a shadow. Ukicheza na bahati inacheza na wewe. Ndinga kali ilikuja hapo hapo walipokuwa wamesimama, bado kila mmoja akihamaki na kushangazwa, ni nini hiki? Jamaa akatoa pesa kwenye ile wheelchair, pesa za kutosha kweli kweli, kisha akampa yule mwanamke aliyekuja kumsaidia na akasema, utatumia hii pesa kwa ajili ya kuendeleza biashara yako. Yule mpenzi wa kwenye smartphone na chat za WhatsApp akajiona jangwani, kiu kikali na ngamia haonekani wa kumvusha tena. Jamaa akaona mambo Mengi, akaingia kwenye ndinga lake na dereva akawasha chombo mbele. Yule mwanamke aliyemdharau mwamba kichwa kilichanganyikiwa kweli kweli, maana hata jirani yake aliyepewa pesa akamwambia, pesa hizi hazikuhusu, umekosa bahati yako. Anyways, acha kumdharau mtu yoyote yule, wakati mwingine malaika huja kwa taswira ya binadamu kujua moyo wako, na pengine dating ya mitandaoni inaweza ikawa ni nzuri. Unachukuliaje pale utakapokutana na yule uliyemuona kwenye mitandao ya kijamii lakini mwonekano wake halisia sivyo? Endelea kuifuatilia Movie Recap, na hii ni Global TV. Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.